Karibu tena Tubone Media, sehemu ambapo unapata update za michezo kuhusu usajili wa Simba, usajili wa Yanga na vitu vyote vinavyo trendi kwenye upande wa michezo. So kama wewe ni mara kwanza unatuangalia, hakikisha umesubscribe chaneli yetu na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata video kutoka kwetu. Na leo taarifa zilizotufikia mezani ni kwamba Simba wamefanya usajili wa awali na kiungo mshambuliaji Ernest Desire, na wamefanya hivyo baada ya dirisha kubwa. Tunajua tulio wengi tunajua kwamba dirisha kubwa la usajili limefungwa kuelekea msimu wa 2025 2026, lakini Simba kama tunavyojua kocha Fadlu Davids alikuwa anahitaji X factor ambaye anaweza akacheza namba 10 kiungo mshambuliaji, lakini Simba walielekeza macho kwa Desire, lakini mpaka dirisha linafungwa Simba hawakuweza kufanikiwa kumpata Desire. Hivyo basi Simba wameamua kuweka mkataba wa awali na Desire, na changamoto ambazo zilijitokeza hadi Simba wakamkosa Desire ni kwamba Simba Sport Club ilitokea mvutano na klabu ambao walikuwa wanakipiga huko Desire ambaye alikuwa anakipiga kwenye Falme za Kiarabu, ambako kulikuwa kumetokea na changamoto kwa sababu Ernest Desire bado alikuwa na mkataba na timu ambayo alikuwa anaipiga huko kwenye Falme za Kiarabu. Hivyo basi Simba ikawalazimu kusubiri mkataba wa Ernest Desire umalizike na klabu hiyo, na ni rasmi sasa Ernest Desire amemaliza mkataba na klabu hiyo, amemalizana na Waarabu wa huko. Sasa Simba wameingia mkataba wa awali kutokana na dirisha kubwa la usajili limefungwa, hivyo basi Simba wamemsajilisha mkataba wa awali Ernest Desire ili kuendelea kusubiria mpaka Januari dirisha dogo linapofunguka ili Simba waweze kumsajili, na Simba wameweka wazi kwamba wapo tayari kumsajili na kumtoa mchezaji wa kigeni ambaye wameweka wazi kwamba Joshua Budo Mutale ambaye ataondoka klabuni hapo na Ernest Desire ambaye ataingia klabuni Simba na kukipiga kwenye namba 10, ambapo tunajua kabisa kocha Fadlu Davids alikuwa anahitaji X factor mwenye uwezo wa kucheza namba 10 kama kiungo mshambuliaji, na tukumbuke kuwa Simba namba 10 ilikuwa inachezeshwa na Jean Charles Ahoua ambaye akufiti kwenye mifumo ya kocha Fadlu Davids, ambaye kocha Fadlu Davids alikuwa anahitaji X factor na mchezaji namba 10 mwingine ambaye macho yake yalielekezea kwa Ernest Desire. Sasa Simba hatimaye wamempata Ernest Desire, lakini wamempata kwa kuchelewa na wameweka naye mkataba wa awali. Sasa huyu ndo Ernest Desire ambaye alikuwa anakipiga kwenye Falme za Kiarabu huko, na sifa zake ni kwamba anaweza kucheza winga zote mbili, kwamba anaweza akacheza upande wa kushoto, anaweza kucheza upande wa kulia, na vile vile bila kusahau Ernest Desire anaweza kucheza kama attacking midfielder, kitu ambacho kilimvutia kocha Fadlu Davids kusainiwa kwa Ernest Desire ili aweze kucheza kama attacking midfielder, maana kocha Fadlu Davids alikuwa anahitaji X factor ambaye ni Ernest Desire ambaye anaweza akacheza kama namba 10 attacking midfielder. Na Simba wamefanya usajili kwenye upande wa mastreka ili kuboresha kikosi chao na safu ya ushambuliaji ikiongozwa na Dese Mukwala na mshambuliaji mwingine ni Jonathan Sowah ambaye wamemtoa kwa mkataba wa miaka 2 kutoka Singida Black Star, na mwingine kabisa ni Selemani Mwalimu ambaye wamemtoa Wydad FC kwa mkopo, huku namba 10 ambaye alikuwa anasumbuka kwa wale wapenzi wa Simba wameangalia msimu uliopita, namba 10 walikuwa wanamtegemea Jean Charles Ahoua ambaye alikuwa hajafiti kwenye mifumo ya kocha Fadlu Davids, ambaye alikuwa hana uwezo wa kuchezesha timu na pia alikuwa hana uwezo wa kupiga pasi za mwisho, ambako kitu ambacho kilimlazimu kocha Fadlu Davids kuingia sokoni na kuangalia X factor mwingine namba 10 ambaye anaweza akafiti kucheza vizuri na kuchezesha viungo. Hivyo basi ndo wakaangukia kwa Desire ambaye amekuja kukipiga klabuni hapo na kuongeza nguvu, ambapo tumeangalia safu ya ulinzi wamefanya vizuri, lakini wanazidi kuboresha kwenye safu ya kiungo mshambuliaji, ambapo tunaangalia kiungo mkabaji yupo Kagoma, Yusuf Kagoma na Maema ambaye amemsajili kutoka Mamelodi Sundowns. Sasa huyu X Factor ambaye alikuwa anahitajika na kocha Fadlu Davids ambaye ni Desire na amepatikana rasmi leo, lakini maoni ya mashabiki yamekuwa ni mengi sana, wengine wakisema huyu ndiye Tufaa, lakini wengine wakisema wampe muda Jean Charles Ahoua ambaye bado hajamaster ligi ya Tanzania NBC Premier League, na wengine wamesema kwamba wampe muda, pengine anaweza akafiti kwenye mifumo ya kocha, lakini wengine wamesema safi kwa kitu ambacho wamekifanya Simba, na hii ndio burudani wanaoileta Simba kwa Desire kusainiwa na kuja kukipiga klabuni hapo na kuongeza nguvu kwenye safu ya ushambuliaji wa Simba, na huyu ndiye Desire anaweza kucheza nafasi ya winga wa kushoto, winga wa kulia na attacking midfielder. Sasa wewe unasemaje? Yale nilikuwa ni maoni ya mashabiki wengine. Wewe kama shabiki wa Simba, wewe kama shabiki wa soka unasemaje kuhusu Desire? Hakikisha umecomment hapo, lakini kama wewe ni mara ya kwanza unatuangalia, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili usiendelee kupitwa na update na content kali kutoka kwetu. Mimi ni Tubone Media, hadi wakati mwingine, keep watching. Bye bye.